Jambo na karibu. Huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdalla Chikawe. Karibu tuangaze sote safari hii ya kimichezo hii leo, na kwa kuanzia na ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara. Bodi ya Ligi Tanzania imeeleza kujipanga vilivyo kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga wa ligi kuu soka NBC ambao unachezwa Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 za jioni. Ofisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almasi Jumapili Kasongo amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani kwa sababu dabi ya Kariakoo haiwezi kukamilika bila uwepo wao.
Jiandaa sana, kwa hiyo itoshe kusema karibu asilimia 90 plus tuko vizuri kuelekea kwenye huo mchezo kiutawala, kiufundi tumejiandaa vizuri, kusema kweli tumejiandaa vizuri. Wadhamini wote kwa maana mapartners wetu wako tayari, timu ziko tayari, bodi kwa maana wasimamizi na waendeshaji tuko tayari, shirikisho la mpira wako tayari. Kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli mashabiki wajitokeze tu, wajitokeze tu. Hatuwezi kufanya maandalizi yote haya alafu mashabiki wasiwe sehemu ya huo mchezo. Na siku zote dabi inapendeza pale ambapo inapokuwa na full capacity, full capacity, uwanja unapendeza, mechi inapendeza, lakini kubwa zaidi wachezaji wanaona hatuna sababu ya kuwaangusha mashabiki wetu, wapenzi wetu, wanachama wetu. Kwa hiyo kitu pekee kilichobaki nafikiri sasa ni mashabiki kununua tiketi, kujitokeza na kuja kuunga ama kuja kusapoti juhudi za timu zao. Unaponunua tiketi mapema unafanya hata zoezi lile linakuwa rahisi, zoezi la kuingia, yes, la kuingia mpirani, zoezi la kupata tiketi, zoezi la kusimamia utaratibu, yani kiukweli linakuwa rahisi. Kwa hiyo rai yangu kwa washabiki, hilo ya kwanza, wanunue tiketi zao mapema, na wakishanunua tiketi zao mapema pia wakifika uwanjani basi pia waingie uwanjani mapema.
Wakati huo huo, Almasi Kasongo ameziomba timu zote kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi kufuata kanuni za ligi zinavyoelekeza, kwa sababu wakikiuka kuna adhabu kali zinazotolewa.
Kanuni msimu ni kali. Kanuni msimu ni kali. Kwa hiyo klabu yeyote, mdau yeyote atakayekeuka taratibu tulizojiwekea, atakayekiuka kanuni, tafsiri yake ni kwamba anakwenda kuisababishia timu yake matatizo, kwa sababu mwisho wa siku shabiki akimisbehave timu ndio inaadhibiwa, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaona shabiki, mchezaji, kiongozi, yani mwisho wa siku burden inakuja kwenye timu. Na mimi siku zote nimekuwa nikisema kwamba hizi timu hazijafikia katika wakati ambao ziko vizuri katika hilo eneo la fedha, si ndio? Kwa sababu mpira una gharama kubwa. Kwa hiyo kuliko kujielekeza kwenye kuongeza mapato unaenda kusababisha timu yako kupigwa faini, maanake unaipunguzia, na unapoipunguzia mapato tafsiri yake ni kwamba unaidhoofisha automatically. Kuna mambo ambayo ya msingi wangeweza kuyafanya watashindwa kuyafanya kwa sababu tu wanatakiwa watoe hela fulani ili kulipa faini. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba adhabu za msimu ni kali, adhabu za msimu ni kali.
Ni Almasi Kasongo huyo, mtendaji mkuu wa TPLB. Wachezaji nyota wa zamani George Lucas Gaza wa Simba na Makumbi Juma Homa ya Jiji wa Yanga wametoa maoni yao kuelekea mtanange huo wa watani wa jadi.
Mechi za dabi zinakuwa ni mechi yani muhimu sana kwa kila timu. Kwa upande wa Yanga na Simba, yani inakuwa muhimu sana kwa mchezaji, yani ndio inakuwa muhimu sana kwa sababu mechi hii ndio inakufanya wewe upate nafasi ya kusajiliwa au yani kudrop. Unaona, yani mechi hii unatakiwa uwe ucheze yani kimahiri sana, yani inakuwa kichwani sana, ndio maana kuanzia kwa mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, yani ni mechi muhimu sana nani. Bana, dabi hii ya tarehe 19 sasa hivi nasema itakuwa mechi nzuri sana, afu haina utabiri kwa sababu Yanga timu bora, Simba sasa hivi inajenga timu na yenyewe imekuwa bora sana kwa vijana. Kwa hiyo matokeo yani mtu aliyefanya vizuri kwenye mazoezi akafanya kazi kwenye mechi ndio atashinda. Haina utabiri kwa sababu ni mechi itakuwa nzuri sana, natumaini hivyo.
Nasemaje, mechi ni nzuri kwa sababu wale Simba nimewaangalia toka wamekuja vijana nimeangalia mechi zao mbili, wako katika ubora, wanacheza vizuri sana sana, sio kwa kidogo. Yaani Yanga wajikaa hivyo, na mimi nawapa taarifa kwa sababu mimi ni Yanga, ni Yanga kweli, sio Yanga kujipendekeza. Yanga wa kucheza. Wale Simba ni hatari. Watoto wepesi, wanakimbia, wanafanya vitu vingi. Nimeangalia mechi ya Coast, japokuwa goli zile zimeingia by accident, lakini nimeangalia uwezo wao, wanacheza kwa muunganiko sasa hivi. Kwa Yanga nawaambia Yanga waingie kwa tahadhari kubwa sana, lakini na uhakika vile vile Yanga sisi kwa sababu Yanga wana wachezaji wengi wa experience na Simba nimewaangalia wana mistake zao ndogo ndogo sana ambazo wachezaji wa Yanga ni maveterani, wana uwezo, wanajua wafanye nini. Nafasi wanazo Yanga Simba watakazozipoteza zile Yanga watazitumia, wasitegemee kwamba Yanga watapoteza nafasi wanavyozitumia wale. Kwa mistake za Simba kule mabeki, mistake zao nimeziona zipo.
Joto la mechi hiyo ya Kariakoo Derby inazidi kupanda kila kona ya nchi, na leo mashabiki na wanachama wa tawi la Simba la Mzinga Kongowe Dar es Salaam wameshusha tambo za kutosha tu wakiamini kwamba timu yao itaibuka na ushindi Jumamosi hii.
Tumejipanga, ubaya ubwela, ubaya umerudi, na tumekaa wazee, wakina mama, wakina baba, kila siku tunapanga kuhusiana na mechi ya Jumamosi. Lazima Yanga alale, atapigwa mbakati moja. Lakini vile vile kwa sababu walikuwa na mtindo kutuletea nguvu za giza, mimi nimejitolea kati ya klabu kwa sababu ni mlezi wa klabu hii pia Tsunami. Hata mtoto wangu niko tayari kumtoa mke wangu na wamekubali kwa ajili ya mechi hiyo.
Kuelekea kwenye mechi ya dabi, nashukuru tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata pointi 3 na ushindi wa magoli mengi siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa. Wito wangu kwa mashabiki wote, naomba tujitokeze kunako dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuja kuipa sapoti timu yetu kuhakikisha tunapata ushindi.
Kuelekea tarehe 19 tuko na furaha tele, tuko na ushindi ambao tuna uhakika nao. Tunamshukuru Mungu na tushamuomba Mungu sana. Kwa kuelekea tarehe 19 siku ya mechi yetu, mambo yanakuwa ni moto.
Mechi ya kesho kutwa tunamkanda mtu mchana kweupe, watalala na viatu. Timu yetu iko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri, ushindi ni lazima, tena wa kishindo. Ubaya ubwela baba.
Mechi ya Jumamosi tumewakosa goli tatu. Tumewakosa goli tatu, lakini hakikisha tunapiga tatu kuendelea mbele. Ubaya! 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 Simba! Simba!
Naam, hao ni baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, lakini nao wanachama wa Yanga tawi la Kigogo Fresh Dar es Salaam wametema cheche wakiwa na matumaini ya timu yao kuendeleza wimbi la ushindi dhidi ya Simba.
Yanga Afrika inafungwaje? Yanga Afrika inafungwaje? Kwani nyie hamuogopi? Hamuogopi? Ukisha paniki unafanyaje? Unapigwa. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba hata zile tano zenyewe inaweza zikawa ni chache. Hata zile tano zenyewe zinaweza zikawa ni chache. Naomba nikueleweshe tu kitu kimoja. Hawa Simba wanaojinasibu kwamba wana kikosi kizuri, wakifungwa au wakisale wanaanza kusema tunatafuta muunganiko. Wakishinda wanakuambia kikosi chetu ni bora kuliko Yanga. Sasa wao si wana kikosi bora, tukutane kwa Mkapa.
Nasema Yanga ushindi daima, anakufa goli nyingi tu. Anapigwa goli kama amelala. Akiingiza timu anakufa. Kabisa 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 Yanga we!
Tumejipanga, Simba atakufa, atake atakufa, atake atakufa. Kufungwa Simba ni kama ibada na ni lazima, sawa sawa na kifo. Tumemwandalia dozi ya kutosha tu, lazima aumie.
Awamu hii tukimkosa goli 5, mimi binafsi yangu naona naweza kuchukua chuma 3. Sababu bado fuadi zangu pale mbele Nikiziangalia sioni mtu wa kuzizuia. Prince Mpumelelo Dube, wewe mwenyewe Mvula unajua. Clement Mzize, kila mtu anashangaa mabadiliko aliyobadilika Mzize. Lakini tena ukirudi Jean Baleke ndio huyo ameanza taratibu. Tipo C Chama Mwamba Lusaka, wao wenyewe watafahamu. Sisi tunakwenda kwenye mchezo huo, hatumdharau, tunamheshimu kama mkubwa mwenzetu, lakini pia pointi tatu sisi kwetu ni muhimu kuzipata.
Mweke Ibra Baka unaifungaje? Kwake Khalid Aucho unaifungaje?
Namni wananchi hao wakizungumza machache kuelekea mechi yao na watani wao wa jadi Simba Sports Club. Wacha tukatazame baadhi ya takwimu zinazohusisha miamba hii ya kandanda kutokea Kariakoo, Dar es Salaam. Tunafahamu wanakwenda kukutana wao, Simba akiwa mwenyeji Oktoba 19, lakini matokeo ya mwenyeji kwenye mechi tano, michezo mitano ambayo imepita kwenye ligi kuu msimu huu hapa 2024 2025. Hawa tunaangazia Simba mpata ushindi wa 3-0 dhidi ya Tabora United, lakini pia akaifunga Fountain Gate mabao kwa maana ya magoli 4-0. Akaja akakutana kwenye dabi ya Mzizima na Azam FC, Simba akapata ushindi wa magoli 2-0 kule Zanzibar. Dodoma Jiji naye akakubali kipigo cha nyumbani bao 1-0. Lakini baada ya hapo tunazungumzia sare ya 2-2 na Coastal Union Mangush. Na ni kama ambavyo nimekuambia ni matokeo ya mechi tano za Simba zilizopita, lakini kwa upande wa Yanga kwenye mechi zao tano alianza kwa ushindi wa 2-0, 2-0 dhidi ya Kagera Sugar Kaitaba, lakini pia akaja akapata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Ken Gold. Mwananchi akarejea nyumbani akapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC, na baada ya hapo 4G mbele ya Pamba Jiji. Ni matokeo yake katika mechi tano za ligi msimu huu ambazo zimepita. Lakini wao kwa namna ambavyo wamekutana michezo mitano ya mwisho kwenye dabi ya Kariakoo, wawili hawa, tukianzia na msimu wa 2023 2022 2023, Simba aliifunga Yanga magoli 2-0, lakini pia kwenye mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii Simba mechi ikamalizika kwa sare ya 0-0, baadaye penati ikaamua Simba kuondoka na taji hilo la Ngao ya Jamii. Lakini kwenye msimu wa 2023 2024 huo huo, mechi ya marudiano Mwananchi Yanga, tukianzia na mechi ya kwanza, hii ni ya msimu 2023 2024, achana na ile ya 2022 2023. Ni msimu bora kwa wananchi ambapo nakumbuka alimfunga mtani wake wa jadi mabao 5-1, na mabango yalisambaa hapa Dar es Salaam pamoja kule na Zanzibar. Na usisahau kwenye mechi tena ya marudiano wawili hawa Yanga akashinda 2-1. Kwa hiyo ukihesabu hapo msimu uliopita tunazungumzia kwa jumla ni 7-2 hivi. Bila shaka mambo yalikuwa hivyo. Lakini kwenye Ngao ya Jamii mwananchi Yanga akapata ushindi wa bao 1-0 mbele ya mtani wake wa jadi Simba. Oktoba 19 tunazungumza nini? Tusubiri matokeo yataamua. Na wacha nikupeleke tena nyuma ama nikurejeshe tena nyuma katika simulizi za mitanange hii ya watani wa jadi. Septemba 26 mwaka 2015 Simba walikabili Yanga katika mechi ya watani wa jadi, lakini kabla mchezo huo hofu ilikuwa kubwa sana baada ya magolikipa wawili tegemeo Ivo Mapunda na Hussein Sharif wa Simba kupata majeraha wakiwa kambini Afrika Kusini. Ikawalazimu Simba kumtumia golikipa kijana Peter Manyika Junior ambaye alisimama imara langoni na mechi ikamalizika kwa suluhu. Hapa tunaye Peter Manyika Junior, yeye anasimulia namna ilivyokuwa, lakini pia utakumbuka alipokea zawadi kutoka kwa mashabiki, lakini pia hata wakongwe magolikipa ambao upande wa Yanga pamoja na upande wa Simba.
Dabi ni mechi ambayo inakupa maisha au inakufanya ustaki hapo hapo ulipo, kwa sababu ukifanya vizuri ndio maisha yako yanazidi kuwa mazuri, lakini pia ukifanya vibaya inaweza ikakutoa kabisa kwenye mchezo wa soka. Kumbukumbu yangu ni kucheza dabi kipindi ambacho sikufikiria kucheza, lakini ilitokea nafasi ya kucheza pia nikacheza. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia alinipambania na tulipata pointi moja, si haba kwangu kwa sababu ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya ligi. Nilijisikia faraja kwangu mimi.
Na nilikuwa na vitu vingi sana vya kujifunza wakati huo kwa kaka Ivo Mapunda, Hussein Sharifu, lakini Mungu naye ana mipango yake vile vile. Wote walipata injury na ikatokea sasa inatakiwa nikae mimi, yani hamna namna nyingine yoyote. Kuaminiwa kwenye mchezo wa dabi alafu hukuwahi kucheza mechi hata moja kwenye ligi ni ngumu. Of course ni ngumu. Hata wakati napata nafasi kulikuwa na kutoaminika fulani, kwa sababu tulianza kucheza South Africa. Na mechi nyingi za South Africa mimi nilikuwa nafungwa sana, kusema za ukweli tu. Ya, maana tulicheza na Bidvest tulifungwa. Tulicheza na Orlando tulidraw, ambayo ndo mechi ambayo Sharifu aliumia, Hussein Sharifu. Nikaingia mimi kipindi cha pili tulidraw. Tukacheza na Jomo Cosmos tukafungwa. So tunarudi huku tunakutana na Simba. Unajua ukicheza mechi ambayo ni kubwa kuliko, kuna watu pia wanakuwa wanajiuliza kwamba kama hizi mechi kuna ukakasi, je, mechi ya dabi itakuwaje na pressure yake? Ya, lakini all in all kuna watu walinizunguka pia. Namshukuru pia mzee wangu alinitia sana moyo. Niliongea naye sana hata kabla ya kwenda kwenye mchezo, pia niliongea naye sana. Hiko ndo kitu ambacho kilinipea nguvu na nikaenda kucheza. Mzee aliniambia ni mechi ambayo inawezekana, unaweza ukacheza, lakini fanya kile kitu ambacho umefundishwa. Chochote ambacho umefundishwa wewe kifanye kwa wakati huo, naamini kitakusaidia. Usiwe na hofu na usiwe na pressure. Na niliamini pia nisipokuwa na hofu, nisipokuwa na pressure pia inaweza ikanisaidia pia. Kwa hiyo alini encourage sana kwenye hayo maneno na nishike kila kitu ambacho niliwahi kukifanyia kazi nikiwa na yeye na nikiwa na makocha wengine. Kwa hiyo naamini hicho pia kilinisaidia kwa kiasi kikubwa. Yeah. Kocha alikuwa kipindi kile alikuwa Fili. Alikuwa Fili na aliniambia ananiamini, na kitu chingine ambacho aliniambia mimi na timu ni kwamba wanisikilize, yani chochote nitakachokisema hata kama ni kibaya watu waniitikie tu, kwa sababu ndo mechi yangu ya kwanza na nilikuwa nacheza na watu wengi ambao ndo washacheza mechi zile kwa muda mrefu. Lakini iko kitu pia nahisi kilinisaidia pia, kwa sababu kipindi kile kapteni alikuwa Owino, na Owino pia alikuwa kwenye mechi alikuwa chini yangu, yani nilikuwa nikisema chochote yeye ananiitikia, kwa sababu alikuwa anajua ni mechi ambayo ina pressure kubwa sana kwangu.
Peter Manyika Junior huyo golikipa wa zamani wa Simba Sports Club akisimulia mkasa mwaka 2015 mechi yake ya kwanza ya dabi, akilazimika kuchukua nafasi za wakongwe akiwa golikipa namba 3 kikosini. Kwenye kurasa zetu za mitandao mbalimbali ya kijamii umeandika nini kuhusiana na swali letu la leo ambalo lilikuwa linajikita kuhusiana na mtanange huu wa tani wa jadi, dabi ya Kariakoo Jumamosi, Simba dhidi ya Yanga. Timu gani unaipa nafasi kubwa ya kushinda mchezo huo na kwa nini? Tuanzie na ukurasa wetu wa Instagram, maoni yako mtazamaji. Omari Mtiga anasema dabi itakuwa na matokeo matatu, aidha Simba afungwe au Simba akong'otwe au adundwe. 1-0 kufungwa 3-0, kudundwa 6-0 kakong'otwa. Daudi Nogigwa anasema possibility for Simba to win is 0.4 and 0.6 for Young Africans because Young have the best team but Simba have the good players. Maoni yake. Hamadi Hamisi anasema tactical za mwalimu na energy ya wachezaji ndiyo itaamua hii mechi. Kasi na mbinu ndiyo weapon ya ushindi. Bila shaka kwa timu zote mbili anawapa hivyo. Lakini kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Simon Kisegere anasema zitaumia nyasi na mwisho dakika 90 zitaamua nani mwenye haki. All in all, Young Africans is better because of quality players, bila shaka anamaanisha. Lakini Simon Emmanuel anasema Simba kwa sababu ya muunganiko wa timu kwa sasa upo vizuri, na hata hivyo mechi hii inaamuliwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na Simba wachezaji wenye uwezo wa kuamua mechi hii wapo. Shadrack Simbu anasema kutoka Sengerema, naipa Simba kushinda mechi hii. Kwanza ana ari kubwa sana tu kushinda kwa kuwa wana kiu kushinda ligi kuu msimu huu, pia kulipa kisasi kufungwa na Yanga mfululizo. Hivyo kulingana na kikosi chao ndo kimeanza kuungana, na siku ya dabi wataonyesha Simba imerudisha makucha halisi. Katika ukurasa wetu wa X, CPA Willy Leonard anasema Yanga anampiga Simba goli 3-0.
Mbambamba, anasema bila mbambamba na kuna goli moja la penalti analiona. Lakini Kadogo Joseph anasema anawapa ushindi Simba sababu moja, wana mwalimu mzuri na mwenye mbinu nzuri. Mbili, Simba wanataka kufanya vizuri ili kulipa kisasi cha miaka 3 iliyopita. Na kukamilisha na Broyoson anasema ubora wa timu yoyote siku hiyo utaamua mechi. Hayo ni maoni ya kile ambacho umetuandikia kupitia swali letu la leo kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini nikufahamishe kwamba kwingineko kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, afande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons wako tayari kuwania alama 3 za mchezo wao wa ligi hapo kesho dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC ambao utachezwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya majira ya saa 10 kamili za jioni. Kocha wa magolikipa wa Tanzania Prisons Harry Boymanda yeye ameeleza hayo katika mahojiano na mwandishi wetu Kakuru Msimu.
Sisi katika kipindi hiki cha kalenda ya FIFA kuna mapungufu na mazuri yalitokea kwenye michezo ya nyuma iliyotokea. Yale mapungufu tumeenda kuwafanyia kazi na mazuri tumeenda kuwaboresha ili tuwe bora kwenye mchezo wa kesho. Mapungufu yalikuwa kwa mabeki, mapungufu yalikuwa timu nzima, kwa sababu timu nzima ilishindwa kuzuia, ndio kwa maana tukaruhusu goli mbili, na timu nzima iliweza kufanya kazi tukaweza kupata magoli matatu. Kwa maana timu nzima ilishindwa kuzuia na timu nzima ikaweza kusaidiana akapata magoli matatu. Kwa maana hiyo ndio kwa maana nimesema yale mapungufu ambayo yalitokea kwenye michezo ya nyuma tumeyafanyia kazi na mazuri tumeenda kuwaboresha ili tuwe bora kwenye mchezo wa kesho. Tunaenda kucheza ligi kuu ya NBC. Kama walivyokuwa bora wao na sisi ni bora hivyo hivyo kwenye maeneo fulani, na wana ubora wao kwenye maeneo yao. Kikubwa tumuombe tu Mungu tuamke salama tuweze kupambana kwa mchezo wa kesho. Naamini atakayejiandaa vizuri ataondoka na matokeo mazuri.
Azam FC wao wamefanya mazoezi yao ya mwisho kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya majira ya saa 10 za jioni, na hiyo ni tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons wa Jela Jela. Mwandishi wetu Kakuru Msimu na undani wa taarifa.
Hapa ni Sokoine, mazoezi ya mwisho ya wanalambalamba Azam FC yakiendelea chini ya kocha mkuu Rachid Taoussi. Kwa namna ya pekee nimefanya mahojiano na msemaji wake Hashimu Ibwe.
Of course sisi ni timu kubwa na tumeendelea kufanya maandalizi necessary ya ambavyo yanafanyika na timu kubwa, na tumekuja tukiwa na msafara wa watu 47, wachezaji 25. Kila mtu anaonekana kuwa na siha njema na ari ya kuelekea mchezo huu. Prison ni timu ngumu sana kucheza dhidi yake, hasa kwenye uwanja huu wa Sokoine hapa, na haijalishi kwamba pengine wanapitia state gani kwenye ligi msimu huu tangu kuanza, lakini bado Tanzania Prison ni wale wale ukikutana nao. Kwa hiyo sisi Azam Football Club tuko kwenye wakati mzuri, tunaendelea na mazoezi yetu. Nafikiri mmeshuhudia namna ambavyo kila mtu ameendelea kujipump kwa nguvu kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye wakati bora, na inshallah tunategemea kuwa na wakati mzuri sana kwenye mchezo unaofuata.
Ibwe hakusita kumwagia sifa kemkem kiungo mshambuliaji Faisal Salum kuhusu majukumu yake awapo uwanjani.
Primary objective kwa Faisal Salum ni kuhakikisha timu inacheza vizuri, timu inakwenda mbele, anatengeneza magoli, jambo ambalo amekuwa akilifanya vizuri kwa msimu huu na amelifanya kwa uhakika. Kufunga kwa Faisal ni bahati yake tu kwamba mpira uje mguuni afunge, necessary kuisaidia timu atafanya hivyo, na ni kwa sababu pia amebadilishiwa nafasi ambayo alikuwa anacheza msimu uliopita kwa sababu ya majeraha ambayo tumekuwa nayo kwenye timu ya wachezaji wetu wengi muhimu ambao tumewaona wakiwa wanarejea taratibu taratibu. Bajana amerejea Yahya Zaid. Kwa hiyo pale ambako mwalimu ataona kwamba tayari yale maeneo anayocheza yeye ameshakuwa covered, atarudi kwenye nafasi yake. Kuhusu watu kumiss Faisal kuona anafunga, wasubiri watamuona tu hivi karibuni, wala sio swala la muda mrefu, lakini tunafurahi kuona anafanya kazi yake ya kwanza ya msingi, na hiyo ni ya kutengeneza magoli.
Christopher Nyoni ni daktari wa viungo wa Azam FC ambaye anaelezea kurejea kwa wachezaji waliokuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na kuwa majeruhi.
Baadhi ya wachezaji ambao wameshaanza kurudi, nafikiri unaweza kumuona kuna Yahya Zaid pamoja na Bajana, wako bado wanamalizia hatua za mwisho, lakini soon mtaanza kuwaona wanaingia, na kuna wengine ambao wako kwenye rehabilitation ya muda kidogo, lakini hivi punde pia mtaanza kuwaona. Kwa mfano tuna Sopu pamoja na Teps, wao wameshindwa kusafiri kwa sababu ya aina ya rehabilitation yao inachukua muda kidogo, ndio maana umeona wako tumewaacha.
Lakini na wenyewe tunaendelea nao vizuri, soon watarudi kama hao wengine walivyokuwa wameimprove, Yahaya pamoja na Bajana, lakini sio hao tu, kuna Alamada goalkeeper naye ameshaanza fitness pia, na Alassane Diao naye pia yuko kwenye tayari amesha improve anarudi. Kwa hiyo yote hao ni kutokana na jinsi tulivyojiorganize medical department, na tunapambana ili kuwarudisha warudi kwenye utimamu wao.
Msimu uliopita Azam FC walitoka sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons, magoli yaliyofungwa na Samson Bangula na Faisal Salumu. Swali linabaki, je, Ijumaa hii nani ataondoka na alama tatu? Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Namna kesho majira saa 8 mchana kutakuwa na mchezo mwingine kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Coastal Union wagosi wa kaya kwa mara ya kwanza wakicheza kwenye uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani kwa sasa kwenye ligi, wakiwakaribisha Dodoma Jiji. Lakini makocha wa timu hizo wameeleza maandalizi yao.
Kwa mchezo kiujumla, tunajua tunakwenda kucheza na mchezo mgumu na mchezo wenye uhitaji sana kwenye mchezo wetu wa saba. Nini ambacho tutakwenda kufanya? Kwanza tunaheshimu opponent. Tunajua kabisa Tabora ina walimu wazuri, ina wachezaji wazuri. Jaribu kuangalia jinsi ambavyo wanacheza away ni more aggressive, kuanzia kwa Mandanda.
Mechi haitakuwa nyepesi kutegemea sisi nafasi tunataka, nafasi ambayo tupo si nzuri. Tutatana timu ambayo kidogo na wao wako juu yetu. Tutaingiaje? Focus yetu ni kwenye kuwini tu, kwenye kushinda tu. Hataki kupoteza tena. Akitokea matokeo ya mpira, lakini sana sana tutashambulia kuliko kufanya defense. Siwezi kwa Dodoma nikasema nitaingia kama ni kukaza, nitakaza vile vile. Kama ni motisha ili tushinde vile vile, kama motisha ambayo ni moto na Simba. Si wadharau Dodoma kabisa. Hiyo watu wafute kama mechi kwa nyepesi. Hapana. Na kutoka tu draw na Simba ndio tumejichongea. Kumbe ligi ni moja. Ni vipi tuliheshimu Simba? Matokeo ndio kama yale. Tunaheshimu sana Dodoma na mechi itakuwa ngumu.
Sisi tunajua timu nzuri, timu ambayo imeanza kukaa sawa sasa hivi, lakini kiufupi kabisa sisi tumejiandaa vizuri kukabiliana nao, kwa sababu ukiangalia mwendelezo wetu sio mbaya, uko vizuri na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho, japokuwa tunajua mechi itakuwa ni ngumu, lakini tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kuchukua pointi tatu, kwa sababu ligi yetu sasa hivi haina ugenini wala nyumbani. Kwa hiyo popote unaweza kuchukua pointi tatu. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuchukua pointi tatu kesho inshallah. Kikosi chetu kiko full. Hakuna mchezaji yote ambaye tunamkosa. Watu wote wako vizuri na tumejiandaa. Kila mmoja yuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Naam, ni Nizar Halfani huyo kocha msaidizi wa Dodoma Jiji. Lakini awali hapo ulimsikia Joseph Lazaro wa Coastal Union wakizungumza maandalizi kuelekea mchezo wao wa kesho, na hapo baadaye tutakuja kuangazia pia maandalizi kuelekea michezo mingine ikiwemo ile ya JKT Tanzania na Tabora United. Usipitwe na mambo mazuri kwenye kisimbuzi cha Azam TV, uhondo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara. Wagosi wa kaya Coastal Union na Dodoma Jiji kupitia Azam Sports 1 HD saa 8 kamili mchana, lakini Tanzania Prisons na Azam FC saa 10 kamili za jioni hapo hapo Azam Sports 1 HD, na JKT Tanzania dhidi ya Tabora United saa 10 kamili za jioni, mchezo mwingine. Usisahau kwenye michuano ya CECAFA kwa vijana hiyo chini ya miaka 20 kuwania kufuzu AFCON. Kesho pia burudani inaendelea, nusu fainali Uganda na Tanzania, mchezo ukianza majira ya saa 9 alasiri Azam Sports 3 HD, na Kenya na Burundi nusu fainali ya pili saa 11 kamili za jioni, mitanange mubashara ambao utaishuhudia hapa hapa kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Namna tutakaporejea nusu fainali ya michuano ya CECAFA chini ya miaka 20 kuchezwa kesho, Tanzania kuikabili Uganda. Na mashabiki wa Real Madrid wamkingia kifua Kylian Mbappe katika shutuma za unyanyasaji wa kingono kwa mwanamke. Karibu.
Kwa mara nyingine tena, huu ni Mshike Mshike. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Mchezo mwingine wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara utakuwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kati ya wenyeji JKT Tanzania na Tabora United. Je, timu hizo zimejiandaaje kuelekea mchezo huo? Hawa hapa makocha na wachezaji.
Kwa mchezo kiujumla, tunajua tunakwenda kucheza na mchezo mgumu na mchezo wenye uhitaji sana kwenye mchezo wetu wa saba. Nini ambacho tutakwenda kufanya? Kwanza tunaheshimu opponent. Tunajua kabisa Tabora ina walimu wazuri, ina wachezaji wazuri. Jaribu kuangalia jinsi ambavyo wanacheza away ni more aggressive. Kuanzia kwa Mandanda, Bikoko, Mpemba, Shafi, Chuku, kwenye eneo la midfield Seseme na ule Manganga, unaona jinsi gani ambavyo wako solid. Kule mbele nao wana watu wengine, kuna Yakubu, then kuna wings kama Chikora, unaona kabisa ni watu ambao wako mobile kule mbele, na ukijaribu kuangalia hata magoli ambao wameyapata ni magoli ya mengi ya penalty, kwa maana wamepata penalty karibia tatu, wameshinda penalty mbili. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo inaweza kuwa na nani nzuri, ina work rate nzuri kule mbele.
Saikolojia yetu iko vizuri kwa sababu mechi iliyopita kuna mistake tulizifanya ambazo mwalimu amezielezea hapa. Kwa hiyo yale ambayo ametuelekeza mazoezini tutajitahidi kuyafanyia kazi ili tuweze kuwa bora, tuweze kupata ushindi. Yaani kukosa nafasi ni sisi wachezaji, sio swala la mwalimu. Nadhani mchezaji husika pale anapopata nafasi ndo anatakiwa aitumie hiyo nafasi. Kwa hiyo anapokosa sio kama anapenda, ila ni hiyo hali ya kujiamini bado haijakaa sawa. Nahisi katika mechi zinazoendelea tutakuwa bora zaidi, kwa sababu kama alivyosema mwalimu, mechi zilizopita tumepata nini? Tumepata ushindi, tumefunga. Japo hii mechi iliyopita hatujafunga, lakini mechi zilizopita tulifunga. Kwa hiyo na imani tunarudi katika uwanja wa nyumbani tutakuwa bora zaidi.
Nao Tabora United wameeleza maandalizi yao kuelekea kupambana na JKT Tanzania hapo kesho.
Psychological preparation nzuri, so we have tried our best, and of course when you are coming from a situation where you have lost a match, psychologically you have to work more on the psychological part of the game than even than the tactical aspect of the game. So I think we have already healed, and they are also professionals. So as a professional unapitia mambo mengi. Kuna wakati unapata you get a reward kama ushindi. Now there are times that you also need to suffer, for a cause of trying to get a win like we did in the last game. Kwa hivyo unafikiria vitu zingine zinafanyika, mambo mengine yanafanyika ni tofauti sana, ama ni ngumu sana kwangu kuweza kuwaelezea kabisa kwa in depth in Swahili. So please, you will have to excuse me.
Sisi kama upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kutokana na mchezo wa kesho, mchezo muhimu kwa upande wetu. Kilichobakiza ni kufanya vitendo katika mchezo wetu wa kesho. Ligi imekuwa ngumu, kila mmoja anataka ashinde kutokana na jinsi alivyojipanga, lakini sisi hatujainamisha vichwa chini, tunajiandaa na tumejiandaa ili mradi mchezo wa kesho iweze kupata matokeo ili tusonge mbele, kwa sababu ukiangalia hata kwenye table tuko bado nafasi nzuri. Kwa hiyo tukipata pointi za kesho itaendelea kutuweka katika hali iliyokuwa nzuri.
Kikosi cha Singida Black Stars kimefanya mazoezi kujiandaa na mchezo wao wa ligi Septemba 20, bila shaka ni Oktoba 20 mwaka huu dhidi ya Namungo FC uwanja wa Liti mkoani Singida. Taarifa zaidi na Deus Liganga.
Ni maandalizi kuelekea mtanange kati ya Singida Black Stars dhidi ya Namungo FC Oktoba 20 katika dimba la CCM Liti hapa mkoani Singida. Na hapa nimezungumza na msemaji wa klabu hii ya Singida Black Stars.
Sisi kama timu maandalizi yote yanaenda vizuri kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tunaamini benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu wanafahamu umuhimu wa mchezo huu na umuhimu wa kuendelea kujiimarisha kileleni.
Kwa upande wao mashabiki wa Singida Black Stars wamejinasibu kufanya vizuri kwa kikosi chao na kuendelea kukaa kileleni mwa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Ni mechi ambayo itakuwa very tough sana kutokana na high performance ya kikosi cha Singida jinsi ilivyo na kutokana na usajili wa Namungo kwa jinsi ya baadhi ya maingizo mapya walioweza kuyaingiza. Ni mechi ambayo itakuwa high tough sana.
Tutashuhudia mchezo mzuri sana kutokana na Singida ni timu nzuri na iko kileleni, na Mungu atakuja kwa tahadhari kwamba anacheza na mtu anayeongoza ligi. Kwa hiyo tutashuhudia mchezo mzuri sana na Mungu ana timu nzuri sasa hivi.
Tutapokea mchezo mmoja mzuri sana Kutoka kwa timu zote mbili. Ushindani utakuwa ni mkubwa sana ukizingatia Namungo amepoteza game nyingi sana, alafu Singida yupo katika muonekano mzuri na mwendelezo wake mzuri wa kupata matokeo. Kwa maana hiyo Singida ataitoa na focus ya kuendelea kupata matokeo ili azidi kujikita kileleni, huku Namungo akiendelea kupambana kujinasua mahali alikotoka kwa sababu amepoteza game nyingi.
Tujitokeze kwa wingi ili kuisapoti timu yetu tupate ushindi.
Namungo inacheza mpira vizuri sana. Kwenye mchezo wa Singida Big Star na Namungo, Namungo inatoboa.
Mchezo wa Singida Black Stars dhidi ya Namungo FC unatarajiwa kupigwa Oktoba 20 katika dimba la CCM Liti. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam Sports.
Uongozi wa klabu ya Kagera Sugar umemtambulisha Melis Medo kuwa kocha mkuu mpya wa timu hiyo akichukua mikoba ya Paul Nkata aliyefutwa kazi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Benson Eustace.
Uongozi wa klabu hiyo umemtangaza Melis Medo mapema hii leo katika viwanja vya kiwanda cha sukari cha Kagera Sugar baada ya kukamilisha taratibu zote na kocha huyo aliyekuwa akikinoa kikosi cha Mtibwa Sugar.
Wakati tunajiandaa kuwafuata Pamba Jiji, tumeona kwamba tumtambulishe mwalimu wetu Melis Medo ambaye tumemchukua kutoka timu ya Mtibwa Sugar, timu yake ya mwisho, ambaye anajiunga na sisi rasmi katika mapambano ya kufanya vizuri Ligi Kuu Tanzania. Management ya Kagera Sugar Football Club iliona kabisa kwamba mwalimu Melis Medo kwa kuangalia rekodi zake basi ni mwalimu sahihi zaidi wa kuweza kuitoa Kagera Sugar hapa ilipo na kuipeleka katika sehemu inapostahili.
Medo amesema kuwa anaelewa klabu ya Kagera Sugar ilivyo na wakati mgumu na tayari amezungumza na wachezaji wa timu hiyo ili kuweza kuleta mabadiliko.
We're in very difficult situation, serious situation, and we need immediate response. We need to change a few things, a lot of things, make some difficult decisions, and we agreed. And next game we going to...
Kikosi cha timu ya Kagera Sugar kina hali ngumu, tunahitaji mabadiliko ya haraka, hivyo tunahitaji kufanya maamuzi magumu, na tumekubaliana na wachezaji ambao nimezungumza nao asubuhi kuhakikisha tunarekebisha makosa yaliyotokea nyuma na tunapata matokeo kwa mchezo wetu dhidi ya Pamba.
To push more. I talked to the players this morning and they actually excited about the new changes. They made some commitment to us, to the club, to management, and to me personally. And we'll see, inshallah, inshallah khair.
Tuna furaha kumpokea kocha kwa sababu sio kocha mgeni Tanzania, kocha ambao amedumu kwa vilabu kadhaa hapa viwili vitatu, na tumempokea vizuri. Ujio wake naamini itakuwa chachu kubwa ya kwanza kufanya vizuri katika timu yetu. Kwa hiyo kama wachezaji tuna furaha kumpokea kocha, na kwa pamoja kwa nguvu zake na nguvu zetu pia tukishirikiana kwa pamoja naamini tutafanya vizuri inshallah.
Kikosi cha timu ya Kagera Sugar kimefanya mazoezi katika viwanja vya kiwanda cha sukari cha Kagera Sugar kabla ya kuanza safari usiku huu kuelekea jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Pamba utakaochezwa Oktoba 20 mwaka huu. Benson Eustace, Azam Sports, Misenyi, Kagera.
Timu ya Pamba Jiji imemtangaza Fred Felix Minziro kuwa kocha mkuu mpya akichukua nafasi ya Goran Kopnovic aliyefutwa kazi. Minziro ameanza rasmi kazi akisaidiana na Mathias Wandiba kama ambavyo anaripoti mwandishi wetu Innocent Alois.
Siku nyingine dimba la Nyamagana nyumbani kwa Pamba Jiji FC. Baada ya kumalizana na Mserbia Goran Kopnovic, kijiti kipo kwa Baba Isaya.
Benchi letu la ufundi la klabu yetu litakuwa chini ya Fred Minziro as the head coach, kwa maana kocha mkuu, lakini pia kocha msaidizi atakuwa ni Mathias Wandiba. Hao ndio watu ambao kwa kipindi hiki tumewapa kibali cha kuhakikisha wanaipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji.
Mathias Wandiba ndiye kocha msaidizi wa Pamba.
Nimekabidhiwa jukumu hili, lakini jukumu zito ambalo linahitaji utulivu ili kuweza kufanya vizuri. Unapokabidhiwa timu ikiwa na pressure, basi kikubwa cha kwanza ni kuondoa pressure, hasa wewe mwenyewe binafsi kama mwalimu, Lakini vile vile technical bench lako, lakini vile vile pia na wachezaji na viongozi. Kwa hiyo naamini kwamba baada ya kabidhiwa timu nafikiri ni vitu ambavyo kimsingi tumevifanyia kazi.
Anasema hakuna habari ya mfupa uliomshindwa fisi hapa.
Mechi nne ilionekana kwenye sehemu ya finish ndio ilikuwa na matatizo, lakini ukiangalia mechi nyingine kwenye kila sehemu kuna shida. Kwa hiyo mwisho wa siku kazi iliyopo ni kutibu kwenye kila eneo, kwa maana tunaongelea eneo la kwanza, tunaongelea eneo la pili, tunaongelea eneo la mwisho ambalo ni la finish. Sehemu zote hizo tunazigusa ili kuweza kuondoa yale mapungufu yaliyojitokeza.
Hapa ni piga, tuliza, umfinyie kati, somo linaingia kurekebisha kasoro za kale.
Siku ya kwanza ya kocha mazoezi yamekuwa mazuri, vijana wamejitoa sana na wako makini kuyapokea yale ambayo kocha mpya kaleta. Na tuna matumaini kwamba kwenda Jumapili mambo yanaenda kawa sawa kabisa.
Kwa wachezaji wanasema kipya kinyemi, morali ipo juu.
Wanajitoa
Ni kuelekea mchezo dhidi ya Kagera Sugar Jumapili hii dimba la CCM Kirumba.
Niwaondoe hofu wana Mwanza, niwaondoe hofu wana Pamba. Kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wetu hasa ambao uko mbele yetu dhidi ya Kagera Sugar.
sababu sisi sote tunajua hali yetu sio nzuri, so wachezaji wenyewe tunajipa hamasa sana kujaribu kivyovyote vile kuweza kuweka situation ya timu iwe nzuri.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Na huu ni Mshike Mshike, tutarejea. Karibu tena, tuendelee kuangazia tuliyo nayo. Mechi za nusu fainali ya michuano ya CECAFA kuwania kufuzu AFCON ya vijana chini ya miaka 20 inapigwa kesho katika viwanja vyote viwili. Nusu fainali ya kwanza, Uganda the Hippos watakuwa KMC Complex kuwakaribisha wenyeji Tanzania Ngorongoro Heroes saa 9 alasiri. Nusu fainali ya pili inapigwa Azam Complex Chamazi saa 1 kamili za usiku. Kenya wanapepetana na Burundi. Kikosi cha Uganda the Hippos, kinara wa kundi B, kimehitimisha maandalizi yake leo kwenye uwanja wa bila shaka KMC Complex Dar es Salaam kwa ajili ya mtanange huo, ambapo ukitazama rekodi wao wanataka kuendelea pale walipoishia kwa namna ambavyo wameshinda mechi mbili na kutoa sare mechi moja kwenye hatua za makundi. Lakini kwa upande wa wapinzani wao Tanzania, na wenyewe pia chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa wanaitaka nusu fainali hiyo kuhakikisha kwamba wanaipatia Tanzania tiketi ya kufuzu AFCON kwa vijana.
What I can tell is that we are set.
Hatuwezi kuwadharau, tunawaheshimu wapinzani wetu, lakini ukiachana na heshima yetu, sisi tunapaswa kupambana nao kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kushinda, tupo hapa kufuzu. Hivyo iwe isiwe, tunaingia tukiwa tumejipanga na tutaona ni namna gani tutapata haya matokeo.
And we see the way how we can come out with these results.
Our last training, our last preparations.
Kwetu sisi wachezaji, mechi hii ina maana kubwa sana, inaweza kubadilisha maisha yetu na ni moja ya malengo yetu kwenye mashindano. Kwa kweli tunahitaji kufuzu AFCON, japo haitokuwa rahisi, lakini upande wetu tunahitaji sana kufuzu AFCON. Ndiyo maana unaona kila mtu ana utayari wa mchezo na maandalizi ni mazuri, kwa sababu tuna malengo ya kutaka kufuzu AFCON na ndicho tunachokwenda kukifanya kesho.
We have the target that we want to qualify for AFCON and which we are going to deliver tomorrow.
Kiungo wa Juventus ya Italia Paul Pogba amesema hakufanya udanganyifu kwenye matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni, huku akikubali hatua iliyochukuliwa dhidi yake ya kufungiwa kujihusisha kwa maana ya kutojihusisha kwenye soka kwa miaka 4, kifungo ambacho kimepungua baada ya kubainika kwamba alitumia dawa hizo kimakosa. Tupate undani wa taarifa na Saidi Msumi.
Pogba mwenye umri wa miaka 31 amesema yeye sio mdanganyifu na ni miongoni mwa watu wanaopenda michezo hususan soka na kamwe hatoweza kufanya udanganyifu na kila siku anapenda kuona ushindani uliokuwa sawa uwanjani. Amesisitiza kuwajibika kwa makosa matumizi ya madawa yaliyopigwa marufuku michezoni, lakini amepinga adhabu hiyo ya miaka 4. Paul Labile Pogba alisimamishwa kutojihusisha na soka kwa kipindi cha miaka 4 baada ya vipimo vilivyofanywa na mamlaka za kupambana na madawa yaliyokatazwa michezoni NADO nchini Italia.
Kumkuta na kiwango kikubwa cha matumizi ya dawa zenye kusisimua misuli. Tayari mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS imepunguza adhabu hiyo mpaka miezi 18 tangu ilipoanza kufanya kazi Septemba 11, 2023. Paulo Pogba anatarajiwa kuanza kujumuika na wenzake kwenye mazoezi Januari 2025, huku akiruhusiwa kuanza kucheza rasmi michezo ya ushindani kuanzia Machi 2025. Kiungo Paulo Pogba amecheza jumla michezo 423 ndani ya klabu za Manchester United ya England na vipindi viwili ndani ya Juventus ya Italia. Ameitumikia timu ya taifa ya Ufaransa maarufu kama Les Bleus kwenye michezo 91 na kufunga magoli 11 pamoja na kushinda taji la FIFA la kombe dunia mwaka 2018 nchini Urusi pamoja na taji la UEFA Nations League msimu 2020-2021, huku mchezo wake wa mwisho ndani ya timu ya Ufaransa ilikuwa ni dhidi ya Afrika Kusini Bafana Bafana maarufu kama Wavulana kwenye mchezo wa kirafiki mnamo Machi 2022.
Nyota wa tennis Iga Swiatek amemtangaza Mbelgiji Wim Fissette kuwa kocha mkuu wake mpya baada ya kuachana na mkufunzi wake wa awali Tomasz Wiktorowski. Mwanzoni mwa mwezi Oktoba ndipo makubaliano hayo yalipofikiwa kwa pande zote mbili. Tupate undani wa taarifa hii.
Swiatek mwenye umri wa miaka 23 amesema anajisikia fahari kubwa kufanya kazi na kocha Wim Fissette huku akijiandaa na michezo ya fainali za WTA na kusisitiza kila siku malengo yake ni ya muda mrefu na sio mafupi. Kocha Wim Fissette mwenye umri wa miaka 44 amewahi kufanya kazi na washindi wa mataji makubwa ya tennis ya Grand Slam kama Mbelgiji Kim Clijsters, Mjerumani Angelique Kerber pamoja na kumsaidia Mjapani Naomi Osaka kushinda mataji mawili makubwa ya tennis ya Grand Slam kati ya manne aliwahi kushinda mpaka sasa. Amewahi kufanya kazi pamoja na nyota Simona Halep na Victoria Azarenka waliowahi kuongoza kwa kushika nafasi ya kwanza kwa ubora wa tennis duniani kwa wanawake, sambamba na kumsaidia Muingereza Johanna Konta kufika nusu fainali ya michuano ya wazi ya tennis ya Wimbledon 2017. Iga Swiatek anayeshika nafasi ya kwanza kwa viwango vya ubora wa tennis duniani aliachana na Mpoland Tomasz Wiktorowski aliyemsaidia kushinda mataji manne kati ya matano ya Grand Slam mpaka sasa. Saidi Msumi, Azam Sports.
David Beckham, nyota wa zamani wa England, anasema anaamini kwamba utawala mpya wa mwekezaji Sir Jim Ratcliffe utarudisha zama za nyuma za mafanikio ndani ya miamba hiyo ya Old Trafford. Undani wa taarifa hiyo na Mohamed Mwamlume.
Beckham mwenye umri wa miaka 49 amesema mashabiki wengi walipoteza imani na uongozi wa klabu kwa miaka mingi na ana matumaini mwekezaji mpya atazidi kufanya mabadiliko ndani ya klabu hiyo. Lakini mashabiki wanapaswa kuwa na utulivu na itachukua kipindi kirefu kurejea kwenye kilele cha mafanikio kama cha hapo nyuma. Bilionea Jim Ratcliffe alinunua Man United baada ya kununua hisa za familia ya Glazers kutoka Marekani Februari mwaka 2024 baada ya kuhudumu United tangu mwaka 2005. David Beckham ameitumikia Man United kwa misimu 11 kuanzia msimu wa 1992-93 mpaka msimu wa 2002-2003 akicheza michezo 394 na kufunga magoli 85. Akiwa na Man United, Beckham ameshinda mataji 6 ya ligi kuu ya England EPL, mataji mawili ya FA sambamba na taji la ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu wa 1998-99. Mohamed Wamlume, Azam Sports.
Na taarifa hiyo ndio inatufikisha tamati ya Mshike Mshike leo. Nikumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Bodi ya Ligi Tanzania yaomba mashabiki kuja kwa Mkapa kushuhudia dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Matajiri wa Chamazi, Azam FC kibaruani kesho dhidi ya Tanzania Prisons, ligi kuu soka ya NBC. Na nyota wa kandanda Paul Pogba asema hakufanya udanganyifu katika matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Naam, asante kwa kuungana nami hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki, mimi ni Fatma Abdalla Chikawe. Kama kawaida, nikutakia usiku ulio mwema na usiokuwa na bugdha ndani yake.